Kimetokea katika makutano ya barabara ya Kenyatta na Kinondoni.
Mgobani.
Askari wetu walikuwa kazini pale.
Jamaa huku mimi wewe unaona alivyo kando wewe.
Wakiwa kazini pale alikuja mtu mmoja akawashambulia askari hao kwa silaha aina ya bastola, lakini baada ya kuwashambulia na kuanguka, basi alichukua bunduki zao mbili na akaanza kufanyia kurusha risasi ovyo kuelekea ubalozi wa Ufaransa.
Nikirudi hapa mimi hapati chano. Nani hebu rudi nyuma? Nani? Vipi? Hiyo simu jamani, simu.
Alipofika eneo la ubalozi wa Ufaransa kuna kibanda pale, akana jihami kwenye kibanda huku akiwa anafyatua risasi ovyo. Katika tukio hilo basi tumepoteza askari wetu watatu, lakini kuna mtumishi wa kampuni ya ulinzi wa SJ naye pia amepoteza maisha. Lakini pia tuna watu sita ambao ni majeruhi wanaendelea matibabu katika hospitali yetu kuu ya Muhimbili. Taarifa zaidi tutaendelea kupeana kwa jinsi muda unavyokwenda. Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa.
Afande, amebaini ni kwa nini huyu mtu labda anafanya hivyo?
Ni mapema sana kuweza kusema ni kwa nini amefanya vile. Uchunguzi utabaini. Tumeshaanzisha timu ya upelelezi na muda si mrefu tutakamilisha. Kwa hiyo kama kuna mwingine yote ambaye labda ana mahusiano na mtu huyu, tuna uhakika kwamba uchunguzi utafanyika na ukweli utapatikana.
Afande, kuna baadhi ya clips zinasema kwamba ni mkazi wa Upanga hapo, labda hilo mshalijua.
Sisi ni raia au si raia? Na kama ni raia, jina lake ni nani na anaishi wapi? Na kama anaishi wapi, lengo lilikuwa ni nini? Na je, ana wenzake wanaoshirikiana naye kwenye haya yote yatakuwa revealed kwenye upelelezi.